Naitwa Krista Mhingo, ni consultant wa mambo ya madini, natokea Azurite Management and Consultancy na niko hapa na client wangu TanzGraphite Limited.
Labda unajisikiaje kuwa moja kati ya kampuni ambayo imeshiriki katika mkutano mkuu kubwa naweza kusema wa kimataifa wa uwekezaji katika sekta ya madini?
Najisikia vizuri, naona ni fursa nzuri, na ukiangalia kwa upande wa kwamba wa wanawake kushiriki katika mkutano kama huu ni kitu ambacho kinafanya hata wanawake wenzangu wakiona huko wanapata changamoto na wanaona ni kitu kizuri kujihusisha na mambo ya madini na pia kupata fursa ya kuhudhuria mkutano wa madini.
Naona kuna mabanda mengi hapa ambayo yameweza kujitokeza katika mkutano huu, lakini nyinyi ni moja kati ya banda ambalo mmeweza kupongezwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Ndiyo.
Labda nini ambacho kikubwa mnakifanya katika kampuni yenu?
Kampuni yetu ya TanzGraphite Limited inajihusisha na uchimbaji wa madini ya graphite ambayo kwa sasa hivi wakati wa teknolojia yanatumika kutengeneza magari ya umeme. Kwa hiyo sasa hivi dunia inaelekea kwenye magari ya umeme na kuachana na magari ya kutumia petroli. Kwa hiyo lazima Mheshimiwa Rais ameona kitu cha tofauti especially kwa nchi yetu ya Tanzania kuingia kwenye industrial revolution na kuanza kusapoti energy production ambayo itasaidia kwenda kwenye mfumo wa magari ya umeme.
Najua kwamba katika maendeleo yoyote kunakuwa na changamoto. Labda changamoto kubwa katika kampuni yenu ni nini hasa?
Ndio. Changamoto ambayo kwa kweli ni changamoto chanya ni sana sana upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuanzisha miradi. Lazima utumie muda mrefu sana kwa ajili ya kukusanya benki mbalimbali kwa ajili ya kupata fedha ya kuanzisha uchimbaji. Kwa hiyo ni changamoto ambayo sisi tunaichukulia kama inatupa nafasi zaidi ya kuwasiliana na mabenki mengine nje, lakini pia mabenki ya ndani ya nchi. Kwa hiyo sio changamoto mbaya pia naweza kusema.
Okay, sawa. Labda huu ni mkutano wa ngapi kwenu kushiriki?
Huu ni mkutano wa tatu tunashiriki.
Watatu.
Ndio.
Labda kwa mkutano uliopita ilikuwaje?
Ulikuwa mzuri na wenyewe tumeshiriki, tumeshirikiana na sekta ya madini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli tunakipenda na ndio maana tunahudhuria kila mwaka na tunasapotiana na sekta ya madini.
Labda kwa mkutano ujao nini ambacho mtakitekeleza au ambacho mtakiboresha ili kuweza kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri zaidi ambavyo mmefanya sasa?
Nafikiri mpaka mkutano ujao tunasemea itakuwa mwakani.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini tayari tutakuwa tumeshakamilisha upatikanaji wa fedha za kuanza mradi wa uchimbaji. Kwa hiyo mkutano ujao sasa, ile ahadi ambayo tumeitoa leo kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa kuajiri wafanyakazi, tayari tutakuwa tumeshautekeleza mradi wa kujenga mashule, dispensary na vitu mbalimbali ambavyo tunaweza kuvifanya kwa jamii.
Labda nini wito wako sasa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na sekta ya madini?
Wito wangu ni kwamba tunahitaji sapoti zaidi. Makampuni ya madini mengi sasa hivi yanaitazama Tanzania. Tukiangalia kama wiki nne zilizopita kampuni kubwa duniani ya BHP imeingiza zaidi ya dola milioni 50. Kwa hiyo ninaamini kwamba wakati huu kila mtu anaitazama Tanzania kama mahali ambapo pana mvuto katika upande wa madini. Kwa hiyo ninatoa wito kwa serikali kualika makampuni mengi zaidi ili yaweze kuwekeza katika nchi yetu.